Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Billnass Birinenga, Billnass Birinenga. Billnass bwana ameweza kuposti hapa video hii ni walipokuwa akishoot video yao ya number 1.
Yani ulivyonishika.
Hiyo ndo ngoma ambayo alikuwa akishuti
Mama mamake
Billnass pamoja na Mbosso.
bado nahangaika
Sasa katika hizi video ambazo bwana zimeweza kupostiwa walipokuwa akishuti zimeleta shida.
za kumi na wivu na mama kesho nakupenda hangaika na
Mastaa wengi kweli kweli wameweza kulalamika kwamba bwana Billnass sameoa, Billnass sana mke, inakuwaje anashika shika video vixen, inakuwa vipi anamshika video vixen?
kumi na wivu kwenye namba one. Yani ulivyonishika takupenda kesho.
Haya, mimi ndakusomea tu comment. By the way, mazi tu kuandika kwamba number 1 official video inatoka rasmi kesho saa 1:30 usiku. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu. So baada ya kuwa amesema hivyo, Idris Sultani akaja akasema nimefocus na mkono mwanzo mwisho. Ninachoweza kusema ni acha tu Ramadhani ianze nifungiwe na maibilisi mimi. Akaja akasema pia kwamba ana michezo sana huyu jamaa, kwa sababu kwamba huwezi acha maovu mpaka Ramadhani. Ommy Dimpoz akaja akasema mkuki kwa nguruwe usije kuanza kulia. Maana yake Ommy Dimpoz anamwambia Billnass kwamba mzee usije ukaanza kulia pindi Nandy na yeye atakapolipiza. Akaja akasema huu ni mlipizo kabisa Ommy Dimpoz, ila wasanii bora waoane wenyewe kwa wenyewe, maana kama una roho ndogo walai unazimia. Yakaja akasema kwamba nimevuta picha kwenye ile video ya kata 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 Ommy Dimpoz na Nandy. Yakaja akasema pia kwamba marry an artist at your own risk. Yakaja akasema kwamba for sure jamani, sina huo moyo mimi hata kidogo. Yakaja akasema hata mimi siwezi walai. Yakaja akasema pia kwamba ila kazi zetu ni ngumu sana. Yakaja akasema pia kwamba by the way huu ni Salama Jabir amesema hivi hiyo suruali yako ina mifuko? Billnass, manake Salama Jabir ameona suruali kama ya kike fulani hivi. Billnass akaja akasema yangu ilichanika, wakanipa ya huyu binti. Anasema kwamba sijajua ni ya kike au ya kiume. Akaja akasema pia kwamba ilichanikaje anko, au anko Nchumali alitaka kutoka nje ni? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba usimdanganye ngoma kali, mwambie Nandy atatoroka na mzungu haya yakiendelea. Kwa sababu kwamba kimtazamo tu hawa kwenye ndoa yao kuna kitu hakipo sawa, kuna moshi chini kwa chini, na cha ajabu hii nyimbo sijawahi kumuona Nandy anaimba. Akaja akasema ila kweli aisee, hata ya Nandy da Billnass hakuiimba. Kwa sababu kwamba wakati da mtunzi ni Billnass, anasema kwamba nyie nao hebu waombeni mema wenzenu. Kwa sababu kwamba huna snap ya Nandy ndio maana but anaimba sana, acheni kuwaza vibaya. Yakaja akasema kwamba watajulia wapi hawa kazi kukurupuka. Yakaja akasema mimi nawapenda mno jamani, sitamani waachane, ila tunaongelea hiyo video. Kwa sababu kwamba anaanza kuwaelewa ni Vikenzo, ndio maana mahusiano yao huwa yanadumu, usanii. Yakaja akasema wako na boundary sana wale jamaa. Kwa sababu kwamba really kabisa, na ile ndo namna pekee ya kutunza mahusiano. Kwa ukitoa wale hakuna mwingine mahusiano yao yaliwahi kudumu. Akaja akasema kabisa wale wawili wana boundaries, hata kama ni usanii lakini wanaheshimiana. Kwa sababu kwamba hujawahi ona show na Real alimuita shabiki ambambie Aika, kwamba ambambie Aika tena akamsisitiza afanye kweli. Sema hufuatilii sana. Kwa sababu kwamba ni sawa, but ni kwa kesi chache sana, tofauti na hizi bwana, inaonyesha kabisa hawa watu wanakomoana. Kwa sababu kwamba sana tu aisee. Sababu kwamba Kweli kabisa, hii hapana isee. Mtu una mke wako wai usiimbe naye, heshima iwepo kwenye ndoa jamani. Kwa sababu kwamba Roma aliimba kuwa ndoa za siku hizi bwana zinasikitisha sana, maana ufungiwa chumbani na kuvunjikia Insta. Akaja akasema pia kwamba hata hawa ya hawa yatadumu tu tena sana. Kwa sababu kwamba sema shemu sio kushika makalio hivyo, wewe ni baba wa mtoto na mume wa mtu, kuwa na heshima mzee. Huyu akaja akasema kwamba si usanii jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kuoa au kuolewa na msanii kazi kwelikweli. Anasema kwamba mie nimeshajifia zangu kwa wivu, ningelikuwa mie. Yakaja akasema pia kwamba Adamu Mchomvu akaja akasema pete inang'aa. Huyu akaja akasema pia kwamba athubutu viatu vya Nandy sivitaki. Pia akaja akasema kwamba nothing to say, ila nimeumia na sijui nimeumia nini, ila roho imeniuma. Kwa sababu kwamba nyie angalieni wasanii walioko kwenye ndoa kama Jay-Z na Beyonce, hata wakiwa kwenye kazi hawana mambo ya kushikana shikana kama huku kwetu. Kuna haja gani ya kushika mwanamke makalio hivyo na ni mume wa mtu? Kisingizio ni usanii, mi hapana isee. Yakaja akasema pia kwamba asante, kuna limiti. Yani huyu Billnass hapo asisingizie usanii, amemkosea mwenzie heshima, alafu anamshika mno na kumaanisha kwamba kwa kumaanisha ukiangalia vizuri unaona kabisa si kazi tu, kuna mengine. Yakaja akasema pia kwamba hata Rotimi pia anajitahidigi sana akiwa kazini hafanyi hivi, kwa sababu kwamba ndoa yetu itakuwa haipo sawa kwa mnachokifanya, it seems mnakomoana. Yakaja akasema pia kwamba hii hatari kwelikweli, sasa kwamba Nandy anasemaje huyo? Anasema kwamba Nandy tuambie tuandamane. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.